Vipande vya matofali na mbao za kukalia haziingii kwenye fikra moja kwa moja unapowaza kuhusu shughuli ya kujenga misuli mwilini. Hata hivyo, maeneo ya kufanyia mazoezi yasiyo rasmi yanazidi kuongezeka nchini Ghana na kuchangia kuwepo kwa ongezeko la wanariadha walio na hamu ya kushamiri katika mafunzo. Ingawaje wafuasi wao ni wachache, kumekuwa na ongezeko la watu wanaotumia vifaa hivi kutokana na ukaribu wake na pia bei nafuu. Eneo moja la mazoezi la Konan mashariki mwa Ghana ni mojawapo ya maeneo maarufu kwa shughuli hii.
Nilianza miaka 8 iliyopita kwa sababu nilipenda mazoezi na kwenda gym. Nilienda mahali pengine na nikaona jinsi ya kutumia benchi na chuma chenye uzito cha mazoezi ya viungo vya mwili ambacho najenga kwa kutumia simiti na changarawe. Ninaunda kifaa cha plastiki kisha naweka vitu ndani yake.
Collins Nyako ni mjenzi wa mwili wa ridhaa ambaye amekuwa akifanya mazoezi kwa miaka 4 na anajifunza jinsi ya kufanya.
Nimeamua kuja kwenye ukumbi huu wa Konan hapa Akropong, japokuwa inanichukua muda wa saa 1 kufika hapa kutokana na bei yake nafuu. Sababu nyingine ni hali ya hewa. Kwa kuwa hapa ni msituni, nafurahia kupata upepo mwanana na hewa safi. Wananipokea vizuri kama mmoja wao na hiyo inanipa furaha.
Haya mazoezi huleta watu wa makataba mbalimbali pamoja kwa lengo la kuboresha miili yao.
I don't think age is a matter.
Umri si neno. Kwa mfano, naweza kuruka kwa muda wa saa 1 bila kusimama, nikiruka mara 11,000. Nataka kuwa mtu mwenye umri mkubwa zaidi hapa. Nataka miaka 150 kabla ya kufa kwangu. Hivi sasa nina karibu miaka 45.
Kwa wale ambao wanataka matokeo bora zaidi, wanajikakamua zaidi.
Mazoezi si tu kuinua vyuma, pia wafaa kula mara kwa mara na lishe yako iwe bora. Iwapo wewe ni mjenzi mzuri wa misuli ya mwili nchini Ghana, sioni ni kwa nini utumie chini ya sedi 1000 kwenye bajeti ya chakula chako kila mwezi.
Maeneo haya ya mazoezi yana changamoto zake.
Changamoto moja ni kwamba vifaa vinavyohitajika ni vichache. Kwa mfano, ni ngumu sana kufanya baadhi ya mazoezi maalum katika eneo hili kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vinavyohitajika. Changamoto nyingine ni usalama. Unahitajika kuwa mwangalifu zaidi ili usije ukajiumiza.
To what you're doing because you can easily get hurt.
Ujenzi wa misuli ya mwili umekuwa ukipata umaarufu na sekta hiyo ina uwezo wa kukua barani Afrika. Wakati mazoezi haya yakizoeleka katika fukwe za pwani ya Senegal, huku Afrika Kusini soko la mazoezi ya mwili limetawaliwa na vikundi vikubwa. Kulingana na toleo la The Economist, raia wa Afrika Kusini hutumia dola milioni 900 kila mwaka kuwa wanachama wa maeneo ya mazoezi. Huko Ghana, bei ya wastani ya wanachama inaweza kufikia hadi dola 100 kwa mwezi katika mkoa wa Accra. Wakati huo huo, maeneo yasiyo rasmi yanamgharimu mtu dola 2 tu kwa mwezi. Kwa wengine, kufanya mazoezi ni hali ya kujenga mwili, kuwa na afya njema na kujumuika na marafiki. Lakini wengine wanapata riziki kutokana nayo hata wakati kunaponyesha.
Ernest Danso Akwa.
Ernest ni mkufunzi wa kibinafsi ambaye amefunza baadhi ya watu maarufu nchini Ghana pamoja na washindi wengi shindano la Arnold Classic Africa la mwaka jana.
Nilirudi kutoka Bahrain. Huko Bahrain nilikuwa nikifanya kazi kama mbabe wa kuzuia fujo kwenye klabu. Hapa nilitaka kupata mafunzo nchini Ghana. Kutoka kwangu hadi eneo la gym ni mbali, kwa hivyo nilihitaji kuanzisha yangu mwenyewe. Ajabu ni kwamba jamaa wengine wakaja kutoka sehemu nyingine na tukashirikiana sote. Pongezi kwa juhudi zao. Tumepata mabingwa kutokana na hilo. Liwe liwalo, lazima tufanye mazoezi katika hali tuliyonayo.
Ernest ameelezea jinsi alivyoanzisha eneo lake la mazoezi.
I literally have to go to the
Mimi lazima niende kwa fundi wa kuunganisha vyuma, niwape vipimo na mchoro wa kile ninachotaka watengeneze. Hivyo ndivyo tunavyopata vifaa. Tunapata vyuma kuukuu kutoka kwa maduka na kuunda vifaa.
Maeneo ya kufanyia mazoezi yasiyo rasmi yamekuwa njia nafuu ya watu kujenga miili yao. Hakuna dalili yoyote kwamba umaarufu wake utapungua. Raia wa Ghana wataendelea kuyatumia katika miaka ijayo.